Mimi kwa majina naitwa Dr. Andrew Foi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ngozi kutoka katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Kwanza nimefurahi sana jioni ya leo kuwepo hapa katika uzinduzi huu wa Betty World Labs. Hawa wanashughulika na utengenezaji wa vipodozi mbalimbali ambavyo hasa vinalenga katika kutunza uasilia wa ngozi za rangi. Tukisema ngozi za rangi, kama daktari alivyofafanua hapo mwanzo, Daktari Elizabeth, ni kwamba skin of color ni rangi zote hizi, ni watu wote wenye rangi ambayo sio nyeupe, ambayo mara nyingi tafiti zimeonyesha dunia nzima kwamba vipodozi vingi vinavyotumika upande huu wa Afrika na kwa ngozi za rangi vimefanyiwa tafiti zaidi kwa wazungu. Na labda nieleze tu kwa kifupi kwamba kumekuwa na revolution kubwa tu sana kwamba dunia nzima kumekuwa na uelewa mkubwa wa namna ya kutunza ngozi ambayo tunaita skin care, lakini pia kumekuwa na uelewa mkubwa pia wa utengenezaji wa vipodozi vya aina mbalimbali vya kutunza ngozi. Na haya yote yameambatana na uwepo wa kuingizwa kwa kiasi kikubwa cha pesa katika dunia nzima, ikikaribiwa katika karibu dola milioni 200 hivi, $200 billion zimeingizwa duniani kote katika swala nzima la utengenezaji wa vipodozi mbalimbali. Lakini pia Afrika hatujabaki nyuma katika wevu hii, katika mwendo huu wa dunia kubadilika kwenye swala zima la utunzaji wa ngozi na uboreshaji wa vipodozi, pia na sisi tumeingia. Na ndipo sasa Betty World kwa kuona hilo na ngozi zetu za rangi nyeusi ikaonesha kwamba ni lazima utaalamu wa kisayansi ambao utahusisha sio kuchukua tu kemikali nzito nzito zenye steroids, zenye hydroquinone, ambazo kwa rangi hizi za kwetu, rangi nyeusi, watu wa rangi hii ya skin of color, kemikali hizi zimeonekana kuwadhuru zaidi endapo zikitumika pasipo uangalifu. Kwa hivyo na sisi wenyewe Tanzania hatujabaki nyuma katika mabadiliko hayo, tupo kwa sababu dunia sasa hivi ni kijiji. Unafahamu mawasiliano ya mitandao, mitandao ya kijamii, mitandao ya simu na kila kitu. Ni kwamba chochote kinachotokea duniani huko kinaweza kufika Afrika na Tanzania kwa haraka. Kwa hiyo na sisi tupo. Lakini kwa sasa hivi Tanzania tuko madaktari bingwa ambao hawafiki 100 wa ngozi kwenye chama chetu. Na tunahudumia madaktari hao bingwa ambao hawazidi 100, tunahudumia population ya Watanzania ambao ni karibu milioni 60 na ushehe. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani tunabeba burden kubwa ya kuhudumia, na ndipo pale tunaiomba serikali pia katika yote na uongozi ambao unashikiliwa sasa hivi na rais wetu ambaye anafanya vizuri sana, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, kwamba tuimarishe sekta hii na ya ngozi upande wa utaalamu wa madaktari, lakini pia upande wa training ili kuwepo na wataalamu wa kutosha. Kwa nini? Kwa sababu elimu itaenda sambamba na watu kuelewa, kwa sababu mwamko wa watu kutumia vipodozi na kutunza ngozi zao, hasa sisi wa rangi hii nyeusi, umekuwepo kwa kiasi kikubwa, lakini hauji tu hivi hivi, ni kwa sababu ya juhudi kubwa inayofanyika ya kiserikali, ya kitaifa, ya kutegemea sisi wataalamu tulioko kwenye eneo hilo katika kuwaelimisha watu. Mgonjwa anapokuja alitumia vipodozi, aliabuse either retinols au alitumia vipodozi kama steroids ama hydroquinone ama lead ama vilivyochanganywa na mercury, vikamuumiza akapata rangi mbaya ya ngozi ambayo inaonyesha ni nyeusi zaidi kuliko rangi yake. Basi anapokuja kwetu tunaanza kumwelimisha, na kupitia ninyi waandishi wa habari ambao mnafanya kazi kubwa sana ya kuelimisha jamii kupitia makongamano kama haya, basi utakuta jamii kubwa inapata uelewa na hivyo kuacha kukimbilia vipodozi ambavyo haviko sahihi vyenye viambato sumu na kwenda kwenye vipodozi sahihi kwa rangi zao asilia. Tunajua Mwenyezi Mungu ametuumba kwa rangi yetu nyeusi ambayo ni rangi nzuri tu na inapaswa tuipende na tuonekane kama ambavyo Mungu ametuumba. Kwa hivyo kupitia Betty World Products au Betty World Labs, hao wamekuja kabisa rasmi kutengeneza product ambazo zitakidhi viwango vya kitafiti vya rangi zetu sisi wa Afrika.
Si kwamba vimechanganywa viambato sumu, si kwamba vimewekwa hydroquinone ama steroids, hapana. Vimekidhi viwango vya ubora vya afya ya rangi ya mtu mweusi. Kwa hivyo basi, kwa kuangalia hilo, tunatia wito sana kwa jamii kwanza kuelimika, kuendelea kuzingatia hali halisi ya utunzaji wa ngozi na kuchukua jukumu rasmi sasa la kuona kwamba ni vema kutumia vipodozi au utunzaji wa ngozi ambao unalengwa hasa ukizingatia vipodozi vilivyotengenezwa kupitia sayansi ya utaalamu unaoelewa maana ya rangi ya ngozi zetu. Na kumekuwa na mambo mengi sana ya mabadiliko ya kitaifa, ya kijamii, ya kidunia kuhusu matumizi hasa ya vipodozi. Na huu umekuja kwa sababu ya utandawazi uliopo. Na uelewa huu umekuwa ni mkubwa, na hata ndio maana unaona leo tupo hapa katika kujaribu kuhakikisha kwamba watu wote wanazidi kupata uelewa, na kama ni kukimbilia basi wajue waende wapi na wapate kitu gani sahihi. Na kama una ugonjwa wowote ambao ni wa ngozi, kabla ya kwenda kwenye duka la dawa kwenda kuchukua chochote cha kupaka, ni vyema ukapata ushauri wa kidaktari. Na si lazima awe daktari bingwa wa ngozi. Mtu yeyote ambaye amepata kusomea elimu ya afya anaweza kukueleza ipasavyo. Na tumesema sasa madaktari bingwa hawazidi 100, lakini kwa bahati nzuri, kwa sababu ya utaratibu mzuri wa Wizara ya Afya, wametapakaa katika kila kanda, kanda ya Mwanza, kanda ya Arusha, Moshi Kusini, katikati ya nchi Dodoma, Mbeya, Iringa, kila eneo hilo kuna daktari bingwa wa ngozi. Kwa hivyo kwa mikoa ya jirani ambayo inaweza kufika maeneo hayo, kama ni kanda ya Ziwa watafika kanda ya Ziwa. Pale Mwanza kuna madaktari. Walioko nyanda za juu kusini wataenda Mbeya. Walioko katikati ya mji mkuu wa Dodoma watafika Dodoma. Kwa hiyo maeneo haya yote yametapakaa utaalamu huu wa madaktari wabobezi wa ngozi. Kwa hiyo watawashauri na kuwaelimisha. Lakini kingine kikubwa nilichofurahi ni kwamba mtangulizi wetu wa kuongea ameongea kuhusu Betty World Labs kuja na product mbalimbali hasa zikihusiana na walio na ulemavu wa ngozi, albinos, na hao wengine ambao si albino lakini wenye ulemavu mbalimbali, magonjwa sugu ya ngozi kama pumu za ngozi. Wanakuja na virutubisho au vipodozi ambavyo vitafaa ngozi za namna hiyo, ambavyo havitakuwa ni vipodozi vyenye viambato sumu. Kwa maana hiyo sasa, jukumu letu ni nini? Ni jukumu la kila mtu. Serikali inatusapoti, waandishi wa habari wanapeleka habari kwa jamii, lakini na sisi wataalam kuendelea na gurudumu la kuendeleza kuwaelimisha wananchi kuhusu umuhimu wa kutunza afya ya ngozi. Na utunzaji sio lazima kusubiri kutibu tu, kwa sababu unapotunza ngozi yako kwanza na unapotunza ngozi yako kwa kutumia vipodozi sahihi, kwanza unaepusha magonjwa mbalimbali ambayo yangekupata kwa kwenda kutumia vipodozi ambavyo vina viambato sumu. Lakini pia inakuweka na muonekano mzuri, kwamba hutaonekana umepata uzee au umepata makunyanzi ya haraka kuliko umri. Kwa hiyo unaweza ukakaa na umri mkubwa lakini ukawa huna makunyanzi kwa sababu ya namna ulivyotunza ngozi yako. Lakini utunzaji wa ngozi sio vipodozi tu peke yake. Kuna mazoezi pia, kuna ulaji, kuna kupumzika, kuna vitu vingi kwa ujumla. Kwa hiyo yote hayo yakiongezewa na Betty World Labs katika utengenezaji wa vipodozi bora, ukichanganya na mengine yote ya utunzaji wa afya, kuepuka magonjwa mbalimbali, kufanya mazoezi, kunywa maji ya kutosha, kupumzika na kuongeza vipodozi ambavyo ni sahihi, ambavyo havina viambato sumu, basi inatuwezesha sasa sisi tuwe na ngozi bora ambazo kwa sisi ambao tuko kwenye tasnia hii ya matibabu ya ngozi na udaktari wa ngozi, inatufanya tufurahi kuona taifa letu lina watu wenye ngozi bora na ambazo zinakidhi viwango na afya nzuri ya ngozi. Kwanza ni ukweli usiopingika kwamba katika kipindi cha miaka yangu ya kufanya kazi kama daktari wa ngozi, miaka takribani 15 sasa, nimeshuhudia watu mbalimbali wakija kwangu walioathirika kwa viwango tofauti. Kuna walioathirika kidogo, tunaita mild, walioathirika kiasi moderate, na walioathirika sana severe forms of affection. Kulingana na namna kila mmojawapo alivyoathirika, ushauri wake unakuwa ni tofauti.
Kuna wale ambao ndio wameanza wakaona athari wakakimbilia hospitali au kwa wataalamu. Wale kwanza mara moja tunawashauri waache, na baada ya kuacha tunawaelekeza vipodozi sahihi au kitu sahihi cha kutumia. Na ndio sasa na nyie jamii ya waandishi wa habari, watu wa elimu mnaingia. Mwaka 2012 nilishiriki katika zoezi kubwa lililoendeshwa na taasisi iliyokuwa inajulikana kama EnviroCare. Ilikuwa ikijaribu kupita maeneo kwa maeneo na kupitia vyombo vya habari kujaribu kutambua vipodozi vyenye viambato sumu. Kulikuwa mpaka na viwanda maeneo ya Magomeni, Buguruni huko, Gongo la Mboto, wapi. Kuna watu wana viwanda bubu nyumbani, kazi yao ni kutengeneza mikorogo. Wanachanganya jiki, wanachanganya mbole. Tulitajiwa vitu mbalimbali ambavyo vilikuwa vikisikitisha kweli. Kuna kitu unaambiwa siku 3 umekuwa mweupe. Unapewa kemikali au kipodozi, wewe ni mweusi, unaambiwa ukipaka unakuwa mweupe. Kwa hiyo kwanza, elimu ya kwanza tunayoifanya juu ya hawa watu ambao wanakuja kwetu, tunataka kuwaaminisha kama nilivyosema mwanzo, Mungu ametuumba skin of color, ni watu weusi. Kwanza tujipende, tujithamini na weusi wetu. Tusione kwamba mabadiliko ya rangi yanatupa ubora zaidi katika eneo lolote. Hapana, si kweli. Kwa hiyo tukubali jinsi ambavyo Mungu ametuumba na tujipende. Lakini kuanzia hapo sasa tunamuelimisha mtu kwamba hii rangi ulionayo ni rangi yako na ipende. Kama kuna kijana au bwana au mtu yoyote au ndugu au jamaa anayekushawishi na kukuinfluence na kuambia kwamba labda ukiwa na rangi hii unapendeza zaidi, ni muongo. Kwa maana hiyo sasa tunawatoa wale watu mentality ya mawazo ya namna hiyo. Ukishamuondoa kwenye mawazo hayo, sasa ninyi ndio unajua elimu, huwezi kuelimisha mtu mmoja mmoja ukafanikiwa. Mfano hapa mlipo, elimu tunayozungumza hapa itaenda kwa zaidi ya watu milioni 100. Itaenda hapa nchini milioni 60 na itaenda nchi ya nchi. Kwa hiyo elimu kama hii kupitia sehemu mbalimbali zinazotangaza habari itaenda. Sasa maana yake ni kwamba hawa walioathirika kiasi kidogo tutawaelimisha, watatoka, tutawaelekeza. Walioathirika kiasi cha kati wanahitaji tiba ambayo ni pamoja na dawa za hospitali ambazo za kutibu ngozi, lakini vile vile wakishapona tunawaelekeza pia vipodozi sahihi, ambapo ndio wanaingia sasa mtu kama Betty World Labs. Lakini kuna hawa watu ambao wamepata severe effects ambayo inaweza ikawa ni ya ngozi kama unavyosema hawatizamiki, lakini pia ikaingia mpaka ndani kwenye viungo vya ndani ya mwili. Hawa wanaweza wakawa wamepata permanent damage, yani madhara ya maisha ambayo hayawezi kubadilika tena. Hawa tutawashauri, tutawachukua, tutawapa ushauri wa nasaha, tutawacancel kisaikolojia, na tunaweza tukawaambia either watumie camouflage, wapake vitu kama rangi ambayo itaficha yale madhara. Mfano mtu anaweza kuwa mweusi kabisa akapata kitu kinaitwa ochronosis. Kama umetumia au umeabuse vipodozi ambavyo vina viambato sumu ukapata ochronosis, kuna weusi unakuta akina mama wamepata weusi huku pembeni ya uso, ambao huo weusi unakuwa ni mgumu sana kutoka, hata kwa dawa za hospitali, hata kwa tiba ya mwanga tunayoitumia sana kwenye hospitali yetu ya taifa kule Mloganzila, hata kwenye tiba ya leza ambayo tunatumia kule hospitali ya Mloganzila, bado haviwezi kuondoka rangi kama hizo, zimekuwa ni ngumu. Kwa hiyo tukiona mgonjwa kama huyo, tunamshauri kitaalam na kumpa moyo na kumpa ushauri na saa wa namna ya kukubali kwamba sasa mimi nina permanent damage ya ngozi yangu, niishi nayo vipi camouflage. Unakuwa unapaka vitu ambavyo havitakuonyesha kama unavyoonekana. Kwa hiyo ndio, lakini kwa swali la kwanza jinsi ulivyo address ni kwa kiasi gani ukubwa wa tatizo. Bado kuna tafiti mbalimbali zinaendelea ambazo zinafanyika sehemu mbalimbali. Kuna kituo chetu cha kutrain pale KCMC cha Regional Dermatology Training Center, wanafanya tafiti. Hospitali ya Taifa ya Muhimbili pale tuna wataalam karibu 9 wa ngozi, tunafanya utafiti vile vile kuja na data sahihi ya ni kiwango gani kwa Tanzania yetu hii, kwa eneo fulani la nchi watu wameathirika kiasi gani kwa namna walivyotumia hivi vipodozi vyenye viambato sumu.